Bana, umeibuka mjadala mpya ambao unaihusisha klabu ya Young Africans na anayemsimamia mchezaji Clement Francis Mzize, nyota ambaye anang'ara kwenye michuano ya CHAN, lakini pia miongoni mwa nyota waandamizi kwenye kikosi cha Young Africans wakiwa na mafanikio makubwa msimu uliopita. Clement Mzize amepokea ofa mbalimbali kutoka Misri, Qatar, Tunisia. Za Misri zishapigwa chini kwa sababu tayari dirisha la usajili Misri limeshafungwa na ligi yao imeanza kutimua vumbi. Ilikuwepo ofa kutoka Al Masry ikapigwa chini, ya Zamalek ikapigwa chini mpaka dola 900,000 ambazo ni zaidi ya bilioni 2 na pointi. Sasa Esperance de Tunis wamejitosa kwa dola milioni 1, lakini kuna tetesi ambazo au habari zinazoenea mitandaoni zikimhusisha kwamba Clement Mzize kuna ofa pia kutoka Qatar na ndiko ambako Young Africans wanatamani Clement Mzize aende akacheze na si kwenda Esperance de Tunis. Sasa kuna watu wanajiuliza hivi, kati ya ligi ya Qatar na kwenye timu ambayo inashika nafasi ya 11 na Esperance de Tunis ambao wanafanya vyema kwenye ligi ya Tunisia, lakini hivyo hivyo wakiwa wanafanya vyema kwenye michuano ya CAF Champions League, ni wapi bora aende? Sasa msimamizi wa Clement Mzize, Jasmine, ambaye ni kama wana ugomvi na Young Africans kutokana kwenye dili la Feitoto kwa Fiston Mayele, pia walikuwa na ugomvi mzito, wanavutana kweli kweli, na hisi hapo ndipo mgogoro mkubwa ulipo. Sasa ofa ya Clement Mzize kutoka Esperance de Tunis inasema, iliandikwa ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 2025 to Mr. President of Club Young Africans Sports Club Engineer Hersi, wakamwekea email yake pale na kwenda kwa Andrew Mtine ambaye ni CEO Club Young Africans. Subject: confirmation of interest to recruit player Clement Francis Mzize. Dear sir, we are pleased to confirm our interest in recruiting the player Clement Francis Mzize. We offer a payment of $1 million for this transfer. You are sincere, the Secretary General. Hiyo ni offer kutoka kwa Esperance de Tunis kwenda kwenye club ya Young Africans. Jemedari anasema breaking news, Esperance ofa yao hiyo ambao wametuma dola milioni 1 kwa ajili ya Clement Mzize. Klabu ya Esperance de Tunis imetuma big offer kwa klabu ya Young Africans wakihitaji mshambuliaji kijana Wadi Clement Mzize. Young Africans watashika dola za Kimarekani milioni 1 ambazo ni bilioni 2.7 kama watakubali ofa iko tangu tarehe 8 mwezi wa 8. Young Africans hawajajibu lolote mpaka leo. Sitaki kuamini kwamba bado wanaitaka ile ya Qatar, timu ya pili kutoka mkiani. Upande wa maslahi kwa mchezaji, atapata mshahara wa dola 350,000 mwaka wa kwanza, mshahara wa dola 400,000 kwa mwaka wa pili, mshahara wa dola 450,000 mwaka wa tatu. Ina maana mkataba ambao Young Africans wana mkataba ambao Clement Mzize atapokea akijiunga na Esperance de Tunis ni mkataba wa miaka 3. Magoli 10 au asisti 10, bonus ya dola 25,000, akicheza asilimia 60 ya mechi za ligi dola 20,000. La maana asipokuwa na injuries akawa anashiriki kwenye mechi nyingi ataongezewa dola 20,000. Kubwa zaidi atalipwa dola 100,000 ambayo ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania kama pesa ya usajili, kitu ambacho hakipo kwenye ofa zote ambazo amepewa na timu zilizopita. Upande wa mchezaji na mchezaji mwenyewe wako tayari, wanasubiriwa ni Young Africans wakubali dili likamilike. Hatuko mbali, tutamjua nani haswa hataki anazuia usajili wa Mzize. Tumesikia mengi kuhusu wanaomsimamia kwamba wanakwamisha, lakini vyanzo vyangu vya kuaminika na wanaomsimamia kwa uhakika wanasema wao wameshakubali, wanaisubiri Young Africans ikubali ofa na wao waendelee na biashara ya kumuuza Clement Mzize kutoka kwenye kikosi cha Young Africans kwenda timu ya Esperance de Tunis. Lakini Young Africans ni wao kwamba wanahitaji Clement Mzize aende akacheze Qatar kwenye klabu moja inaitwa Umm Salal ambayo inashika nafasi ya 11 kati ya timu 12 zinazoshiriki ligi kuu ya Qatar. Vita ndo iko hapo kati ya Esperance de Tunis ama Qatar Umm Salas. Nani anamtaka Clement Mzize? Nani atampata? Maamuzi yanabaki kwa viongozi wa Young Africans. Kuna sometimes kuna mawakala wakifikaga muda wanaona kama hizi klabu kwa kile ambacho wamekifanya kwa mchezaji sio, lakini kuna muda mwingine unaona kabisa kwamba mchezaji Anataka kuiheshimu klabu na klabu inamheshimu mchezaji. Clement Mzize bila Young Africans watu wasingekuwa wanamfahamu, lakini Clement Mzize bila juhudi zake binafsi Young Africans watu wengi wasingekuwa na muhimba kama hivi sasa. Amekuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji hatari ambao wanatazamwa kwa jicho la tatu kwenye michuano ya CHAN kwa sababu ya aina ya contribution kwenye mchezo. Asipofunga atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanahusika aidha kwenye kuasisti ama kutoa move ya kwenda kuzalisha bao. Tunazungumza hivi, tunakumbuka mchezo wa ufunguzi Tanzania dhidi ya Burkina Faso, ndiye mchezaji wa kwanza kutengeneza penati ambayo ilizaa bao la kwanza kwa Taifa Stars. Tunakumbuka mchezo wa pili mchango wake alivyokuwa anawasumbua. Tunakuja mechi ya tatu amefunga magoli yote mawili ya Taifa Stars. Inatosha kusema Clement Mzize ni bidhaa ya moto kwenye soko, na ndio maana Young Africans wana demand pesa nyingi zaidi kwa sababu wanafahamu fika klabu zitamuhitaji na zitakuwa tayari kutoa kiasi ambacho Young Africans wanakihitaji. Itakuwa ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Unajua, ni baada ya ligi kutamatika, Clement Mzize thamani yake haikuwa juu kihivyo, lakini mashindano ya CHAN yameongeza thamani ya Clement Mzize maradufu, kwa sababu ni jukwaa kubwa ambalo watu wengi kwa sasa maskauti na vilabu vinalitazama ni nani wanaweza wakapata kutoka kwenye mashindano ya CHAN, na Clement Mzize ni miongoni mwa hizo bidhaa za moto kweli kweli ambazo zinahitajika kwenye soko. Mchezaji anataka kuiheshimu klabu na klabu inamheshimu mchezaji. Clement Mzize bila Young Africans watu wasingekuwa wanamfahamu, lakini Clement Mzize bila juhudi zake binafsi Young Africans watu wengi wasingekuwa na muhimba kama hivi sasa. Amekuwa miongoni mwa wachezaji hatari kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji hatari ambao wanatazamwa kwa jicho la tatu kwenye michuano ya CHAN kwa sababu ya aina ya contribution kwenye mchezo. Asipofunga atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanahusika aidha kwenye kuasisti ama kutoa move ya kwenda kuzalisha bao. Tunazungumza hivi, tunakumbuka mchezo wa ufunguzi Tanzania dhidi ya Burkina Faso, ndiye mchezaji wa kwanza kutengeneza penati ambayo ilizaa bao la kwanza kwa Taifa Stars. Tunakumbuka mchezo wa pili mchango wake alivyokuwa anawasumbua. Tunakuja mechi ya tatu amefunga magoli yote mawili ya Taifa Stars. Inatosha kusema Clement Mzize ni bidhaa ya moto kwenye soko, na ndio maana Young Africans wana demand pesa nyingi zaidi kwa sababu wanafahamu fika klabu zitamuhitaji na zitakuwa tayari kutoa kiasi ambacho Young Africans wanakihitaji. Itakuwa ni tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Unajua, ni baada ya ligi kutamatika, Clement Mzize thamani yake haikuwa juu kihivyo, lakini mashindano ya CHAN yameongeza thamani ya Clement Mzize maradufu kwa sababu ni jukwaa kubwa ambalo watu wengi kwa sasa maskauti na vilabu vinalitazama ni nani wanaweza wakapata kutoka kwenye mashindano ya CHAN, na Clement Mzize ni miongoni mwa hizo bidhaa za moto kweli kweli ambazo zinahitajika kwenye soko